Yo, karibu tena mpenzi mtazamaji wa Sege Media. Leo 18 tumemwingiza Latifa. Inakuwaje dada?
Safi.
Poa.
Yeah.
Mbona sauti yako ni ya kimya sana? Sogelea kwanza micro. Nasikia uko unaongea na upole nini?
Amna, mimi nakuwa tu mpole.
Mimi sikuzoea hivi TikTok.
Ah. Yeah, unaona sometimes nikifika mbele za watu nakuwaga mpole.
Hapa sio mbele za watu. Ni mbele ya mtu. Una kaibu fulani, acha tuongee, utakatoa sivyo? Latifa, majina yako kwanza ya ukweli, majina ya familia, unaitwa nani?
Oui. Florence.
Florence nani?
Janet.
Janet nani?
Kabala.
Voilà, ndo jina, ndo no yako ile. Michael ndo Florence Kabala.
Ndio.
Janet anakia comme prénom.
Yeah.
Est-ce que unajisikia bien wewe peke mu makaske?
Ndio, niko najisikia bien.
Kweli? Mimi niko najisikia mimi ndo niko na ngoroma sana kukushinda.
Yeah. Sauti yako iko yulu, si uko mwanaume?
Kabala Latifa.
Oui.
Kitu gani kilikuinspira mpaka ukaanza yua kwanza TikTok na kuanza fanya video yako ya kwanza, ni kitu gani kilikuinspira?
Wakati mimi nilikuwa nasoma, nilikuwa nazoea hivi vya kuchekesha masomo. Hivyo wakaanza sema pourquoi uko unachekesha, sianze fanya wewe comedy. Nikaanza nilikuwa na bineglige sana. Sasa niliingia mu réseau, nikaanza fuatilia réseau sana. Nikakiona ba mingi, parce ba mingi na mimi najua biko concentré na réseau. Na mimi nikaona tu acha niingie parce que kwanza nilikuwa na vipenda.
Ndio.
Nikaona kila kitu kinawezekana ukikifanya. Hivyo yani.
Ndio ukaamua uanze. Na ilikuwa mkantiam, ba ilikuwa ni mklase gani ndio walianza kuambia unachekesha?
Ilikuwa msenkem.
Des humanités.
Yeah.
Make kuanza 4e kushuka balikuwa ya kuambia vile.
Balikuwa ananiambia akasema tu vilikuwa vinaniingia sana.
Bon, na kufika m5e bakaanza kukuambia wakati gani ndio ulianzaka?
Nilianza tu hapa hapa ma 2024.
Ndio ulikuwa unafanya 5e. Okay, bon, Latifa, tuingie kwanza parce que ni 18, tuingie kwanza mu vie privée kidogo, sivyo? Kuko habari yenye tulisikia ke ushazala watoto wawili, ni kweli?
Habari ya kuzala ni uongo.
Hawazalaka?
Yeah.
Kweli?
Ndio.
Bon, tutakia kutembelea tukikutana mtoto kwenu.
Labda mdogo wangu.
Tabana foto. Ba paparazzi, mdogo wako ndo ashazala.
Hamna, mtoto wetu wa mwisho.
Labda kwenu bon, haiko ile system ya kusema mtoto akishazalia kwao anaanza ita tate yake mama.
Hapana. Sio hivyo.
Sio hivyo. Ba tunaingia sasa kikazi. Latifa, tulikuwa na zombiano mu interview yenye namaliza pita hapa masiku kidogo. Alituambia uko parmi batu wenye mnafanya na groupe moja. Est-ce que ni kweli? Maana uko mgroupe yake.
Ndio. No, mimi siko mgrupe yake, mimi nilikuwa natumikaka naye. Mimi kwa sasa situmiki naye.
Ni kitu gani kinatuma msitumike pamoja?
Hamna, hakuna takibaya.
Tunataka utuambie kweli parce que kuna venye alituambia, ifo na unatuambia kweli.
Mie selo mie hakuna kibaya kilituma mimi nisitumiki naye. Parce que niliangalia video za kutumika fazi moya sio bien sana. Umeona mimi nilikuwa natumika zangu mimi peke juzi kwa naenda isikie sema isikuwe kesho kesho yake sio mtu alinitoa. Ndio.
Lakini bon, tukikamata mwanzo ni mtu mwenye alichangia kusema utoke ufike hapo kwenye uko.
No. Hamna
Même si kuko kama mwendelezo fulani kenye wewe peke ushajiendeleza hako.
kuchangia, sema tu ni bidii yangu ndo linitoa.
Bidii yako.
Yeah, parce que ningesema yeye alinitoa wala nimwachie yeye aitilize hiyo konti yangu aanze itumikisha, angeweza.
Kweli.
Yeah.
Asingeweza jua nini?
Asingeweza parce que mimi peke na yeye mimi niko nafaa. Donc bidii yangu mimi najiaminiaka kwa mimi peke. Bidii yangu ndo ilinitoa mimi.
Okay.
Yeah.
Na aussi kuko yenye alisema juu ya video za maadili. Alisema kama yeye hatumiki na wewe parce que uko unafanya video zenye hazina maadili.
Hiyo unaiongelea hii. Eske ni kweli kwanza uko unafanya video zenye hazina maadili?
Mimi sielewa hapo video za maadili ndo
Video za kufunza.
za kufunza.
Maana uko unafanya video zenye hazina mafunzo, zenye hazina message ya mzuri.
Oh. Zile video kama mimi niko nazifaa ni concernant na watu ndio biko nazipenda. Juu zingekuwa zina maadili kama haziendi. Na ukiangalia mzuri watu wanapendaka ndo vile vitu vya hivyo vya burofa. Venye watu wanataka vya burofa, biko na vineglige, mais kwa wengine wanakuwa na vipenda.
Ndio. Manake uko unafanya zile video parce que ndo video zenye zinaenda sana.
Ndio ziko naenda parce que ukiangalia kwanza Danono anafaka za zaidi yangu na zinaenda tu. Ndio.
Manake Danono elle fait partie ya watu wenye banakuinspiraka.
Si oui.
Hein?
Peut-être.
Latifa.
Oui.
Bon, depuis ulianza fanya comédie mu niveau ya Uvira, ni ba comédien wangapi benye weye unaangalia kwa unasema huyu tukifanya naye kitu kitaenda sana?
Oh. Hapa kwanza Uvira nikiangalia mimi kuna comedy mimi naweza fanya naye. Labda mtu akinilomba collab hiyo ya kusaidiana ndio napasha fanya naye.
Mais wewe hauwezi lomba collab?
Siwezi.
Juu ya nini?
Juu kwanza naangaliaka hapa Uvira kuna kwa kile kitu kimwa ukifanya collab na mtu. Afu video kienda anaanza oh yeye ndo alikutoa. Yeye ndo alikutoa fi fulani na mimi sipenda kusikia hivyo.
Maki wewe upendaki mwingine aseme ki alikutoa.
Ah, sipendaki atanitoa kwa wakati hapa kwenye ananikuta kwenye niko kisha yeye akia niombe collab afu aseme yeye ndo ananitoa. Ah, sipendaki.
Bon, mie kivyangu mimi nawaza kushirikiana na pasha saidia. Unaona niveau yenye uko nayo ni même si inaweza kuwa ni niveau yenye wewe pekee ulijitafutia.
Ndio.
Lakini le temps mko mnatumika kwa kusaidizana, manake weye unalomba mwingine collab, mwingine analomba collab, mwingine.
Ndio.
Donc mweye kwa mweye mnasaidiana tutasema Kiswahili ya kubustana nane. Hein? Yeye anakubooster de son côté na wewe unamubooster de ton côté. Vitu vinakuwa vinaenda mwa ile façon. Na nawaza ile ikikua italeta kitu kenye kiko na faida sana mu comédie zetu za hapa.
Ndio.
À présent nilisikia ki ushaanza imba, est-ce que ni kweli?
Yeah, nishakawahi imba, niko na chanson.
Uko na chanson yako
No, niliimbaka na petit yangu.
mdogo yako watumbo moyo, mulimbia ku studio gani?
Yeah. Ndio. Hapa kwa piano.
Ah bon? Nyimbo inaitwa nini?
Amalova.
Amalova. Tunaweza lomba akapela tutaipata.
Ndio iko.
Tupe basi kwanza akapela kidogo. Eh?
Amna, mimi sipokea ya kuimba hapa.
Ah, tupatie yote si inafaa pa iko makazi zako si ndio? Na tupatie kadogo tu.
Oh, ça va? Partie mimi nilimba.
Voilà.
Nilimba hivi. Ne me trahis pas, ne me trahis pas. N'allez pas loin de moi. Moi aussi je t'aime comme tu m'aimes.
Ah, hiyo tu. Ba, mais ungali unawaza kuendelesha kuimba?
Kuimba, ndio naweza imba mais sio kwa sasa. Kwa sasa ni na focus na comedy.
Bon, parce que ba mingi ba comédien mingi biko unakutana kuna fa comédie, mais anaimba aussi.
Ndio.
Tuliviona depuis zamani wakati wa Kingwendu. Alimba Mama Pepe, hein? Na nyimbo ikaenda.
Ndio. Ndio mimi kuimba sitakatala. Mimi sijajisikia kwanza niimbe. Hiyo ilitokea tu nikajisikia kwanza na mimi niimbe, mais sio kwa sasa. Ningali nitaimba.
Okay.
Ndio.
Ba, afu mimi nikikia leo nakwambia Latifa ifo tuimbe.
Tunaweza imba tu, haina shida.
Kweli.
Yeah.
Afu wao ziniita mie tuimbe.
Hapana, mimi sitaki mimi.
Je nini?
Parce que nishawahi kuambia hapo. Mimi siwezi kuita mtu wala siwezi kulomba mtu collab.
Kweli.
Eh.
Manake na leo hii nikiku parce que mwenye vyake iko nje na iko nafanya vya bien. Tukiita mwenye vyake tunasema ewa ni mwenye vyake ifo jikaze, Aisha fika hapa. Mimi nakwambia wewe Latifa, est-ce unaweza fanya na mwenye vyake? Wewe sasa vile wewe hauwezi jitoa kufanya na mwenye vyake.
Naweza jitoa kama yeye ndo ananiambia nifanye naye.
Ah ah, wewe peke unasema mie nakwambia nishaongea na mwenye vyake. Mwenye vyake iko prêt. Kama wewe uko na content fulani yenye mnaweza mwenye vyake anaikubali mutumike. Sikia hauwezi itika.
Naweza tumika naye parce que ni comedy hapa.
Na wewe unasema hauwezi shirikisha ba comedian hapa.
Hapana kushirikisha, siwezi lomba kolabo kwa mtu.
C'est-à-dire Voilà, tunaenda musansi awe kulomba kolabo. Anafika, mimi nakwambia Latifa, nishaongea na mwenye vyake juu yako. Eske unaweza kubali mtumike?
Si ndio hapo nilikwambia mimi siwezi mlomba kolabo. Siwezi.
Maana hauwezi lomba mwenye vyake.
Mimi sizoeaki kulomba mtu kolabo. Labda mtu anilombe. Ndio maana sometimes nafaka vitu vyangu mimi peke.
Okay. Niliona komedi yako na Ngebale, manake ni Ngebale ndo malikulomba.
Yeah. Ndio nilomba kolabo wakati nilifika Bujumbura.
Manake leo Ngebale akitoka na wewe utasema sema ulimtoa.
Amna, mimi siwezi kujibrandi kumtoa wakati kwenye alianzia kama sikukua. Anafaa tu kolabo na mie, anatoka kivyake. Mimi siwezi sema vitu kama na hivyo.
Kweli.
Yeah.
Bon, Latifa, kubenyewe kwa wanasema uko unafanya komedi zenye hazina maadili, unaweza bambia nini?
Yeah, mimi naweza waambia tu wazidi kunisema paske kwanza mimi siwezi fanya bifu na mtu, sina huo muda. Mimi muda wangu ni kufocus kwenye mambo yangu.
Mambo ya kazi.
Yeah, mimi niko na muda mwingi mkazi yangu. Donc yule mwako ananisema mimi mbaya, aendelee tu kunisema paske hiyo kunisema yake mbaya kuna niongezea mimi vitu, kuna nipa ma ideas za kufanya zingine video. Yeah.
Manake wewe haujali baseme basiseme, wewe ni mwendo mbele.
Yeah, mimi siwezi kurudia nyuma, mimi ni mbele tu.
Kweli.
Yeah.
Bon, na komedi sasa kwenye nafika. Tushona baba komedia mingi biko wanatoka nje na kufanya bia bien nje. Komedia Uvira kwenye nafika, uko unaiona wapi mu miaka 2 3?
Kuiona wapi? Niko naiona mbali sana.
Kweli.
Tukifocus itaenda mbali. Yeah.
Afu unashauria nini ba comedien benye abiko banajikaza, benye baisha fanya mavideo na mavideo ya batoki, unabashauria nini?
Mimi nabashauria ba patiente tu, maana kila kitu kinawezekana.
Kweli.
Paske gisi mimi nilianzaka na gisi niko kusha kwa mabadiliko.
Shakuwa tofauti.
Inachukua muda wa kutoka.
Ndio.
Muda sana. Mais ukifocus tu watu wanakuzoea, vitu vinaendaka tu bien.
Okay.
Yeah.
Na ya mwisho Latifa, komedi ishakufanizia nini maisha yako?
Comedy. Ah, ishaniuzia tu vitu vya mingi sana. Kienda kunguo, kusimu. Ah, comedy ilinisaidia sana. Ndio maana sipendi kuiacha.
Kweli.
Yeah.
Maana uko unajiona mbali mkomedi.
Ndio. Juu kwa mingi wananishauri acha comedy au sio mwanamke hapashi fabia vile. Mimi siangalia kibile. Mimi ni mbele tu.
Okay. Na muziki wa Uvira, naweza unafuatilia muziki au ufuati komedi tu?
Ndio.
Muziki wa Uvira ni msanii gani mwenye unaonaga huyu msanii? Hata tuki huyu anaweza kia kwa wangu.
Ah, msanii wa Uvira. Mwenye ni mbaga vizuri. Yeah, msanii mwenye naona
Na mwenye anaweza kia kwa wako.
Ba Grace.
Ba Grace ni kundi.
Yeah, Baba Grace ndo ni mba mzuri tu hapa. Ndo wananifurahisha.
Ni kundi, ni watu wawili.
Yeah, ni watu wawili.
Kisha mwenye anaweza kia kwa wako.
Mwenye anaweza kia kwa wangu. Hapana mwenye anaweza kuya kuwa wangu. Mwenye iko wangu.
Mwenye ni wako, voilà, tunakamata moyo sasa.
Mwenye ni wangu hapo ni mkubwa.
Ndo nani? Batu abajui mkubwa ni nani?
Anaitwa Tubris.
Too Breezy. Aha, wa mweusi. Make Muba Grace wa mweusi ndo papa yake.
Ndio.
Si ndio?
Yeah.
Bon, message ya mwisho unamwambia Too Breezy nini?
Ah, namwambia tu kama mimi nampenda sana. Usi namwaminia sana na aendelee tu kufocus na muziki, maana ipo siku.
Okay. Bon, message ya mwisho ni message ya Too Breezy. Too Breezy kwenye iko atakufuata na atasikia unasema mbele ya media. C'est ni kitu kikubwa sana. C'est pas facile kwa mtu yeyote ile kusema mbele ya media nampenda fulani, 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 c'est pas facile.
Ndio.
Vraiment Latifa, merci beaucoup. Sage Media nakushukuru. Na wazo utapata tena muda mwingine tutakuita. Utakuwa tayari kukuya, si ndio?
Kawaida parce que niko star.
Utakuya.
Yeah.
Karibu tena.
Asante.
Okay. Bon, asante sana wapenzi watazamaji wa Sage Media. Alikuwa ni Latifa Jafaka hapo. Upande wa pili ni Dalvik. Msikose subscribe, kulike, kushare na kucomment. Bye, ciao ciao.